Ifahamu nyota yako. Leo tunaiangazia nyota ya samaki. Hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa kati ya tarehe 19 Februari na Machi 20. Asili yao ni maji, sayari yao ni Neptune, siku yao ya bahati ni Alhamisi, namba yao ya bahati ni 8. Malaika wake anaitwa Sachiel au Israfil, na jini anayetawala Jumapili anaitwa Shamhurushi Hazwa Majin au Beso. Rangi zao ni bluu iliyochanganyika na kijani na aqua. Rangi zinazowapa uwezo wa mapenzi, mahaba, furaha ya kujumuika na watu ni rangi za udongo, njano na njano ya machungwa. Rangi inayowapa uwezo wa kipato ni nyekundu. Wenye nyota ya samaki wanatakiwa wapake nyumba zao au magari yao au sehemu zao za biashara rangi ambayo haijakoza ya bluu, kijani au urujuani. Kito wa majiwe ni almasi nyeupe, madini yao ni bati, manukato yao ni yungiyungi ama rotas. Mambo muhimu. Ubora unaohitajika kusawazisha mambo ni kuwa wenye uwezo wa kushikilia muundo na hali. Maadili yao ni uwezo mkubwa wa kuhisi, kujitoa mhanga, kuishi na kutenda kwa ajili ya manufaa ya wengine, uungwana, utu, ubinadamu na ubingwa wa maono. Matakwa yao ni mwanga wa kiroho, uhuru na haki ya kujiamulia la kufanya. Tabia za kujiepusha nazo ni tabia za ukwepaji wa matatizo na mambo, kununa, kususa, kunung'unika pasipokuwa na sababu ya msingi na kuwa na marafiki wabaya. Je, ushirikiane na nani? Nyota za watu ambao wanaelewana nao ni nyota za kaa na nge. Nyota za watu ambao haelewani nao ni nyota za mapacha, mashuke na mshale. Nyota inayomsaidia kikazi ni nyota ya mshale. Nyota inayomsaidia kihisia ni nyota ya mapacha. Nyota inayomsaidia kipesa ni nyota ya punda. Nyota inayomsaidia kiubunifu ni nyota ya kaa. Nyota bora ya mapenzi, ndoa, ushirikiano ni nyota ya mashuke. Nyota bora ya kujifurahisha ni nyota ya kaa. Nyota ambazo zinamsaidia katika mambo ya kidini na kiroho ni nyota ya nge na ndoo. Siku yake nzuri katika wiki ni siku ya Alhamisi. Kipaji cha samaki. Samaki wana kipaji cha kufikiria jambo na kuliunda na likawa vile wanavyotaka wao. Tabia zao kimaumbile na kimapenzi. Watu wenye nyota ya samaki ni wenye huruma, wapole na wenye moyo mzuri. Hawawezi kukubali kumuona binadamu mwingine akipata tabu au uchungu. Kwa hakika ni watu ambao wana hisia kali kwa wengine. Hawajipendelei na wako tayari wakati wowote kujitoa mhanga ili watu wanufaike. Mapenzi yao au huruma kwa binadamu wengine hayana masharti yoyote. Nafsi zao zimegawanyika katika nafsi ndogondogo kama vile muasiriwa, mwenye kujitoa mhanga, mwokozi na mkombozi. Hayo yote niliyoyataja wanaweza kuyatekeleza yanapohitajiwa, na akishatumbukia katika moja ya mambo hayo huwezi kumtoa. Kwa ujumla, nafsi za samaki sio za kidunia. Ni watu wabunifu na wenye ndoto za kufikiri mambo ya baadaye na katika maisha yao. Wanaona raha sana kuwa na mawazo ambayo yatawaepusha na ugumu wa maisha. Ikiwa wamekwama kwa jambo lolote, basi wataitafuta faraja au watajituliza kwa ulimwengu wao wa mawazo. Samaki ni wenye kukamilika na mahaba mengi na wanapenda sana kujitumbukiza na kuzama kwenye dimbwi la mapenzi. Kuwa katika mapenzi ni kitu wanachokipenda na kukifurahia sana. Ni waangalifu wazuri kwa wapenzi wao, wana huruma nyingi. Wana hisia kali za kimapenzi na wepesi kuasirika. Mara nyingi huwa waoga wa vitu vya kimapenzi kwa sababu ya kuogopa kuvurugika kwa mipango yao ya baadaye. Samaki huchukulia mapenzi kama ua la waridi na wanawaona wapenzi wao kama binadamu wasio wa kawaida. Tatizo lao kubwa la kimapenzi ni kwamba wanawaamini sana wapenzi wao na wanakuwa wana mawazo au fikira za kimapenzi ambazo hazipo katika dunia hii. Kwa ujumla, wenye nyota hii wanapokuwa katika mapenzi wanakuwa wamejawa na shauku na mifano ya kuvutia na wanapenda wapenzi wao waishi kiroho. Mategemeo yao yanakuwa makubwa na yasipotimia huwa wanavunjika moyo. Kazi na biashara za samaki. Kugundua mwelekeo wa kimaisha kwa samaki wakati mwingine huwa ni matatizo. Tabia yao ya kushughulikia sana binadamu wengine huwafanya wasiwe na mwelekeo. Wanatakiwa wafanye kazi ambazo zinahusiana na kusaidia watu. Kipaji cha kutafsiri mambo huwasaidia vile vile kufanya kazi za sanaa kama vile kupiga picha na kazi za muziki au maigizo. Kazi zingine zinazowafaa ni za kuhudumia wagonjwa, kucheza show, uaskari wa majini, kazi za dini au kazi za kutoa ushauri na saha. Mavazi na mitindo. Samaki wanatakiwa wavae nguo za michezo kama vile fulana au za kiasili na zilizoongezwa madoido na vimbwangambwanga vingi. Nguo zao ziwe za rangi ya zambarau au kahawia iliyochangamka na rangi ya bluu. Kitambaa kiwe cha sufi. Wanawake wapendelee sana kuvaa sketi ikiambatana na mikanda na viatu vyao viwe vya buti. Magonjwa ya samaki. Nyota hii inatawala nyayo na vidole vya mguu. Matatizo yao ya kiafya yanakuja pale wanaposhindwa kutekeleza ndoto zao au mipangilio yao kimaisha au wanapokorofishana na wapenzi wao. Wanapoathirika na hayo niliyoyasema, hukimbilia kwenye ulevi na utumiaji vidonge uliokithiri. Tatizo lingine ni maradhi ya nyayo za miguu, uvimbe unaotokana na baridi kali hasa katika vidole vya miguu. Vyakula nchi na miji ya samaki. Samaki wanashauriwa wapende kula matunda au vyakula vifuatavyo: matunda ya kunazi, nyama mwitu kama swala, nyati na kadhalika. Vile vile wapendelee kula maboga. Ili kupata mafanikio kinyota, kwa wale wenye uwezo wanashauriwa aidha waishi au watembelee nchi au miji ifuatayo ambayo inatawaliwa na nyota yao. Nchi hizo ni Tonga, Tanzania na miji ya Alexandria, Misri na Seville. Madini, vito na mafusho. Madini ya samaki ni platinum, ikiwa ngumu kupata tumia bati. Vito vyao vya kuvaa katika pete ni aquamarine. Mafusho ya samaki ni udi kaful, unachoma siku ya Alhamisi kati ya saa 12 hadi saa 1 asubuhi na saa 7 mchana hadi saa 8 mchana. Funguo ya samaki ni ninaamini. Wao pale wanapokuwa na imani juu ya jambo basi hufanikiwa nalo mwisho wa siku. Hii ni nyota ya samaki, nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac.